Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Amur Hamil Bakari, amesema kuwepo kwa vifaa vya teknolojia ya mawasiliano katika skuli ni chachu katika kufanikisha upatikanaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Amesema hayo katika hafla ya kuzindua kituo cha kompyuta kwa umma pamoja na kukabidhi vifaa vya TEHAMA kwa skuli ya sekondari ya Tumbatu wilaya Kaskazini A Unguja. Amesema vifaa hivyo vitasaidia kupatikana kwa maendeleo kwa kurahisisha upatikanaji wa huduma. Amesema vifaa hivyo vya TEHAMA vinatimiza lengo la Dira ya Taifa ya Maendeleo ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2015 inayolenga katika kulifikisha taifa kwenye uchumi wa kipato cha kati.
Vifaa hivi ni chachu katika kufikisha na kurahisisha upatikanaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano kwa walimu pamoja na wanafunzi, ambapo dhamira yake kubwa inalenga kuwezesha kutumia vifaa vya TEHAMA kuandaa pamoja na kuandaa masomo na mitihani na kuandaa kumbukumbu za masomo na kuchapisha pale inapohitajika. Lakini vile vile kuwarahisishia kwa kupata vitabu ambavyo vitakuwa vinapatikana vinatumika kama rejea kupitia mtandao, katika mitandao mbalimbali kupitia kwenye tovuti mbali na elimu ya internet.
Aidha, ameutaka uongozi wa skuli ya Tumbatu na jamii ya Tanzania kwa ujumla kuhakikisha wanatumia matumizi sahihi ya mtandao ili yaweze kuleta tija zaidi kama ilivyokusudiwa.
Hivyo naomba kutoa wito kwa uongozi wa skuli hii pamoja na jamii ya Tanzania kwa ujumla wake. Maanake hili silizungumzii kwa Tumbatu peke yake, nazungumzia Tanzania kwa ujumla wake, kwamba tuhakikishe kwamba tunakuwa na matumizi salama, matumizi sahihi ya mtandao ili yaweze kuleta tija zaidi kama alivyokusudiwa.
Kwa upande wake, mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ofisi ya Zanzibar Suvat Aisa Masinga amesema kwa kuthamini matumizi ya teknolojia hiyo, ofisi imetenga milioni 24 kwa mwaka wa fedha 2020-2021 kwa ajili ya ununuzi wa kompyuta kwa skuli moja, ambapo kwa mwaka huu ikaona iko haja ya kuwapatia kompyuta hizo na kuwaomba kuzitumia katika matumizi sahihi na sio matumizi mengine.
Katika mwaka wa fedha 2021 Mamlaka ya Mawasiliano ilitenga fedha karibu milioni kwa ajili ya Zanzibar, katika ofisi ya Zanzibar milioni 24 kwa ajili ya kununua kompyuta au vifaa vya TEHAMA kupeleka katika skuli mojawapo zilizopo katika Unguja. Na katika kuangalia tukasema, tukaamua tukishirikiana na uongozi wa hapa, tukaona kwamba skuli ambayo sehemu ambayo tutapeleka tutaleta hapa Tumbatu. Na ndio maana leo tumefika hapa Tumbatu.
Aidha, amesema kuwa umeamua kuingia katika wilaya ndogo ili kuhakikisha na vijiji hivyo vinapata mawasiliano kwa urahisi zaidi, lakini pia sio mara ya kwanza, kwani tayari wametoa kompyuta katika skuli 6 za Unguja na Pemba.
Tumeona kwamba sasa tuje kwenye wilaya hizi ndogo, kwa maana unakuta mara nyingi wilaya ndogo zinakuwa zinasahaulika wakati mwingine. Lakini sasa nani atakayeona? Kwa hiyo sisi taasisi ambazo serikali tupo, inabidi sasa tuwe na macho mengine ya kuona. Kwa hiyo katika kufanya majukumu yetu tumeona kwamba kuna hii Tumbatu, na Mungu akitupa uzima basi mwakani tutaelekea kule Kojani Pemba. Hata hii 10 iliyoleta tunamshukuru Mungu kwamba tumepata bajeti ya hiyo. Lakini kama bajeti itakavyoruhusu basi tutaleta na vingine. Lakini kwamba hatuwezi kusema tutaleta tena Tumbatu, tutaangalia maeneo mengine kama nilivyokuambia kwamba tunataka tuelekee Kojani. Kwa twende tukaangalie maeneo mengine, alafu sasa tutarudi tena kuangalia kama pale hapajatosha basi papewe tena.
Naye mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari Tumbatu pamoja na wanafunzi wanaeleza kufurahishwa kwao kwa kupatiwa kompyuta hizo na kusema kuwa watahakikisha wanazitunza na kujifunza kile kilichokusudiwa, lakini pia zitawasaidia kuondosha changamoto zilizokuwa zinawakabili.
Tulikuwa na tatizo hili la hizi kompyuta na leo hii tunashukuru sana kwamba tumezipata. Pia tunashukuru kwamba katika maelekezo ambayo tumeyapata kutoka kwa wadau wetu waliotusaidia msaada huu, tuvienzi na tutaendelea kuvienzi. Tutaendelea kuvienzi na kuvitumia ipasavyo. Ni bora kwa upande wetu wanafunzi waharibu, tutoe taarifa kwamba kompyuta imeharibika, lakini kuliko ni kuzifungia moja kwa moja kwamba ziwe hazitumiki.
Mwanzo tulikuwa na kompyuta, lakini kwa bahati mbaya zikaibiwa, tukabaki na kompyuta mbili ndani ya shule hii na zilikuwa hazitoshelezi, lakini kutokana na msaada huu ambao tumeletewa, basi tunatumai kwa maendeleo yataenda vizuri na matokeo ya wanafunzi basi yatakuja katika ustawi unaostahili. Na Biidhnillahi taala tutautumia vizuri kama tulivyoagizwa.
Huu ambao unaweza ukatusaidia sio wanafunzi wenyewe, lakini vile vile unaweza kuwasaidia walimu, hasa wakati ambapo wanaweza kuchapisha mitihani, lakini vile vile na wakati wanaposafirisha data zetu kupilika nchini huko Tanzania ambako kuna baraza la mitihani. Kwa hiyo tutapata ni urahisi. Lakini vile vile sio kama sio wanafunzi tutapata kufaidika kusoma somo zima la ICT ambayo ni Information Communication Technology, ambayo inaweza ikatusaidia sio wanafunzi wenyewe.
Jumla ya kompyuta 10 zimekabidhiwa na TCRA kwa ajili ya wakazi wa kisiwa hicho kutumia katika matumizi mbalimbali, ambapo zimeunganishwa na huduma za internet watakazotumia bure katika kipindi cha miaka 3, ambapo katika hafla hiyo wamekabidhiana hati ili kujua majukumu yao, ambapo TCRA watakuwa na utaratibu wa kila mara kupita katika maeneo hayo kwa lengo la kujiridhisha kama zinatumika kama walivyokusudia. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.